Amen. Hallelujah. Twende katika kitabu cha Yohane sura ya 9. Nataka kuhubiri kuhusu nizamu. Sasa ni zamu ya Yesu. Sasa ni zamu ya Yesu. Amen. Kuna mwimbaji aliimba akasema kwamba baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi,
Sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya oh, baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi,
Sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi,
Sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya oh, baba na mama wamenilea mimi,
Sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya oh, baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya oh, baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi,
Sasa ni zamu ya Yesu.
Wamenilea mimi.
Sasa ni zamu ya Yesu.
Oh, baba na mama wamekulea wewe, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamekulea wewe, sasa ni zamu ya Baba na mama wametulea sisi, zamu ya Yesu. Baba na baba wametulea sisi, sasa ni zamu ya Yesu, wametulea sisi,
Sasa ni zamu ya Yesu.
Wametulea sisi, sasa ni zamu ya Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Amen. Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Tunasoma kitabu cha Yohane 9 mstari wa kwanza. Saizi tuko mstari wa 3. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilio ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloam, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji. I want you to underline verse number 8. Wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? I want to read in English. Therefore the neighbors and those who previously had seen that he was blind said, "Is not this he who sat and begged?" Hallelujah. Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Hallelujah.
Amen.
Mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akasema, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka machoni, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yupo wapi huyo? Akasema, mimi sijui.
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Naye ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, na mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Verse number 17. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakamjibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za huyu mwanaume aliye kipofu tangu kuzaliwa. Tunajua ya kwamba wakati mtu anapozaliwa, anazaliwa na wazazi wake na wanamlea, wanamfikisha mahali wanamfikisha, kisha anaanza maisha yake. Na ndivyo ilivyokuwa na huyu mtu aliyekuwa kipofu. Lakini jambo moja lilikuwa ni changamoto katika maisha ya huyu mwanaume. Na hilo jambo ni kwamba wewe switch off that thing. Hallelujah. Jambo moja lilikuwa ni changamoto kwa huyu mtu ya kwamba alikuwa kipofu na wala haoni. Na kwa sababu alikuwa kipofu, alikuwa amefanywa kuwa ombaomba. Alikuwa anaketi na kuomba. Sio kuomba kwa maombi, begging, praise the name of God. Wazazi wake, that is the far they could bring him. Biblia inasema hawakufanya dhambi ili huyu azaliwe akiwa kipofu, wala yeye mwenyewe hakutenda dhambi ili awe kipofu mwenyewe. Na hilo ndilo jibu alilojibu Yesu wakati mitume ama wanafunzi walipomuuliza ya kwamba ni nani ama ni yupi aliyetenda dhambi ili huyu mtu azaliwe kipofu. Yesu akasema huyu alizaliwa kipofu ndiposa kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Napata ufunuo kwamba katika maisha kuna mambo yanatendeka, sio kwamba tulitenda dhambi, sio kwamba wazazi wetu walitenda dhambi, bali ili kazi za Mungu zikapate kudhihirishwa katika yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ya kwamba mambo yote hufanyika kwa jinsi hiyo. Kuna mambo yanaweza fanyika kwa sababu ya mtu kutenda dhambi ama mzazi wake kutenda dhambi. There are those in the Bible we know. Hallelujah. But for this particular case, this man was born blind so that the works of God can be revealed or manifested through him. Glory be to God. It is my prayer that the things, not so good things that are happening in your life, negative things, Are there so that the works of God can be revealed. Hallelujah. Kama wanadamu tunakuwa na opinions ama mawazo ama maono ama maoni mbalimbali kuhusu yale mambo yanayotukumba katika maisha. Hiyo inadhihirika kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wanadamu tu. Walikuwa wanajua ya kwamba huyu lazima alitenda dhambi, ama mama yake ama baba yake walitenda dhambi ili akazaliwa jinsi alivyo. Lakini Yesu akamwambia la asha, alizaliwa huyu ndiposa wakati kama huu nitakapochukua usukani, kazi za Mungu zikapate kudhihirishwa ndani yake ama kupitia kwake. Nikawaambia vile Biblia inasema Romans 18:19 that the entire creation eagerly awaits for the revelation. And here Jesus says that this happened so that the works of God should be revealed in him. And for the revelation of the works of God to be revealed, the situation, the condition, the status of this man had to be changed in totality. And the changing that this man needed was to see. Hallelujah.
Amen.
Yesu alipokutana na huyu mwanaume alikuwa na matamanio moja ya kwamba apate kuona. Na wakati Yesu alipofanya jinsi alivyofanya, the Bible says alitema mate, akakoroga tope, akampaka kwenye macho yake ya upofu, na alipoenda Siloam akanawa, yale matope yalianguka pamoja na upofu, na yule mtu akaona kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza. Underline that statement. Kwa mara ya kwanza. Na alipoona, majirani wake walimuona na wakashangaa, kwani huyu sio yule aliyeketi katika barabara kuu na kuombaomba? Wengine wakasema ni yeye, wengine wakasema si yeye, wengine wakasema anafanana na yeye. Lakini yeye mwenyewe akasema mimi ndiye. Hallelujah. I see you introducing yourself in a different condition because ni zamu ya Yesu kutembea katika maisha yako na kuyabadilisha. Yesu alipomkuta huyu mtu, the Bible says Jesus in his own divine power and authority took charge of the situation. Hallelujah.
Amen.
Kuna kazi ambayo Yesu anakuja kuifanya katika maisha yako. Wakati Yesu alipokutana na huyu mtu na kumponya, Biblia inasema he used to be a beggar. He sat and begged. He was known for begging. But when Jesus met the man, he no longer begged. Hallelujah.
Amen.
I want to make a declaration by the power of this word.
That Jesus is going to visit your house. That Jesus is going to visit your life once more. That Jesus is going to visit your family. That Jesus is going to visit your marriage. That Jesus is going to visit your children. And I know for a fact, kuna jambo ambalo wewe unajulikana kwalo. A weakness. This one was a weakness. Kuna maisha ambayo tunajipata kwayo na watu wanatujua kwa hayo maisha. Jana usiku tukitazama news, niliona kijana mmoja, nadhani ni wa huko Turkana. Alizaliwa katika umaskini na wazazi wake wakaaga, na akaenda kuishi na babu yake, na babu yake ni mzee, mzee ambaye akiojiwa alisema, hapa kwangu ni tupu, hakuna kitu. So this young boy, this is a true story, was highlighted in last evening's news. Ukijana alikuwa kwao hakuna taa, hakuna nini, alikuwa anaenda kwa mulika mwizi ambayo iko a few kilometers away. Anaenda kukaa sokoni. Alisema kilomita ngapi? Mingi, au kilomita 2. Anaenda anakaa sokoni peke yake, anafungua vitabu, anasoma. Nyinyi watoto ambao mnaamka mnapata stima kwa nyumba, unapata maji kwa tap. If you fail in life, you have yourselves to blame. You have yourselves to blame. Don't blame anybody. Huyu mtoto nilisikia kwa roho naguzwa, anaenda kusoma kwa the only mulika mwizi nearby. Anakaa chini, anafanya homework yake. Na unaona vinyangarika wengine, ako na stima, ako na kalamu, ako na vitabu, chakula jikoni, maji kwa fridge, kwa dispenser, but they cannot take their books to read. Very sad. Who can you compare with? Praise God. But because of that genuinity of that boy and the zeal to read books, alipata wafadhili. And now he is studying in a boarding school. And I believe that his life will no longer be the same in Jesus' name. His life has been turned around. He will no longer go to the streets to read books. That was the first one for me to see. Hallelujah. Wakati wetu ilikuwa mbaya. Sisi tulikuwa tunasoma na kile kitu kinaitwa kibatari. Kwa tena alani. Praise God. Saa zingine unasoma na taa ya ile ya glass. Lakini hiyo glass imevunjika mara 101. Na umeiweka tape, na sio ile tape clear, unaweka ile tape ya karatasi. I'm telling you. Aioni, and I was there seriously studying, doing my homework. My friend. Wakati wetu hakukuwa stima. Mimi ndio nilileta stima kwetu. Huyo mwenye alisoma na hiyo giza ndiye aliingiza stima kwake. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nasema hivi ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha hali yako. Alibadilisha hali ya huyu mwanaume from begging to self-reliance. People knew him for a beggar. I don't know what people know you for. Hallelujah. Maybe kuna watu wanakujua, wakikuona wanajua huyu kama haji kuomba sukari anakuja kuomba chumvi. Kama sio chumvi ni unga. Kama sio unga ni chakula. Ama kitunguu, by the way, praise God. Ama hata kisu ya kukata hiyo kitunguu.
Shida ni mbaya. Kuna watu hata hana kisu ya kukata hiyo kitunguu, hata akipata kitunguu ni shida bado. Hata kiberiti ya kuwasha kupika chakula chenye ameomba ni shida. May God help us. Huyu mwanaume, he was a beggar, but through the begging, God was to be revealed. How I pray that in your worst condition, God will be revealed. In your worst situation, the works of God will be revealed. And you will no longer beg. You will no longer be known for that which they know you for. Hallelujah. Maybe kuna wengine wanajua familia yenu ya kwamba nyinyi ndio mnakujanga kuiba maembe za watu usiku. Nyinyi ndio watu wa vituko. Kituko kikitendeka kwenyu ndio wanatembea. Waulize kama kuna kitu yetu hatukupata kinaweza kuwa huku kwenyu. Kwetu kuna jamii ziko na vituko. Kuna wengine walizaliwa na vituko vya wizi. Ja wengine wanaiba hadi ng'ombe, na akiiba ng'ombe anaenda kuzika kwa nyumba yake. Anachimbia nyumba mashimo kubwa, anazika ng'ombe yako. Ikitoka hapo after one week imebadilika rangi, huwezi itambua. Hallelujah. But whatever condition they know you for, Jesus will take over. Yesu alipokutana na huyu mwanaume, he took over and changed his life. Watu wakiulizana, ndiye huyu, siye, ndiye, wanafanana, yeye anasema ni mimi. Hallelujah. Naomba Mungu akakutembelee, akabadilishe hali yako, mpaka wale watu waliokujua wakose kukutambua tena. Unajua sio rahisi kipofu kuona. It takes the hand of God for a blind man to see. So when you meet a formerly blind man, hata utashangaa akikusalimia, unaweza kataa kumsalimia, maana huamini kama ni yeye. Biblia inasema Wayahudi Wafarisayo hawakuamini, hawakusadiki kama ni yeye huyu aliyekuwa kipofu ambaye sasa anaona. Aliona kwa sababu alikutana na mtu mmoja aliyempaka matope kwa macho, akamwambia nenda kanawe Siloamu. Alipoenda alirudi kama anaona, katika jina la Yesu. Naomba siku ya leo, I'm going to send you home, and when you go home, as you return here on Sunday, may you return a different person in the name of Jesus Christ. May you return a transformed person until even when neighbors see you, they will begin a debate. Naomba kuwe na mjadala kuhusu mabadiliko ambayo Mungu anaenda kuyafanya. Naomba kukawe na mjadala wakiulizana, je, ni yeye? Wengine waseme ni yeye, wengine waseme siye, wengine waseme unafanana, lakini utokezee pale umwambie mimi ndiye, maana kazi za Mungu zinaenda kudhihirishwa ndani yako. Hallelujah. Jesus is going to change everything about you. Jesus is going to change everything about your life. Mungu anaenda kubadilisha aibu na madharau, kwa sababu yeye ni Mungu, na kama ni zamu yake, yeye hutenda kama yeye. Imagine watu wanaleta mjadala wakiulizana, yani they wished the man to continue begging. Do you know how to beg is difficult? Begging is difficult.
Ndio unaona hata hawa beggars wako na hasira. Kuna wengine wakikuomba na umpe anakutukana kwa sababu anasema mimi sio mapenzi yangu niombe. Ni vile saa zingine hatuwaelewi. Hallelujah. Hatuwaelewi. Yaani wako na maeleo tofauti ndani yao. Anaweza kuuliza, you don't know how it is to be a beggar. Of course I don't know, and I don't really want to know. I pray in the name of Jesus that I don't beg.
Amen.
And I pray in Jesus' name that you don't become a beggar.
Amen.
Begging is not easy. Asking people for alms is not easy. Yaani kazi yako unaamkaga asubuhi, unaenda unawekwa mahali strategic ndiposa uombe watu. Na wengine unawaomba wako na shida hata kukuliko wewe ambaye unaomba. I'm telling you, there are people who are walking on the streets who have a bad situation than beggars themselves. Oh yes. It is only that people cannot tell you the truth. If they begin to narrate their lives, they will tell you, my friend, see what life has turned me to be, with two hands, two eyes, two legs. Hallelujah.
Amen.
Because of spiritual matters. Kuna watu ambao they are naturally can see, they have sight, but spiritually they are blind. Hallelujah. How I pray that your spiritual blindness can be turned into sight this afternoon in the name of Jesus Christ.
Amen.
May your inner eyes be opened that you may begin to see opportunities when they come. May your spiritual eyes be open, somebody. I'm declaring in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. There are people you see around, they are walking, but they are deaf and dumb. Some are blind in the spirit. Some things people do, they do because they are blind in the spirit. Hallelujah. Even those wengine wanafanya kazi ya ukahaba, watakuambia hii kazi ni ngumu. It's not easy. Hallelujah. But God is going to make you self-reliant in the name of Jesus Christ. Kwa sababu zamu ya wazazi wako imepita, sasa ni zamu ya Yesu. Tegemea Yesu, mtazamie Yesu, mwangalie yeye, naye ataenda kubadili hali yako. Naomba uwe na mkutano na Yesu. Naomba Yesu akutane na wewe katika ile hali yako, katika yale maeneo yako, kama vile Yesu alipokutana na huyu mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, na alikuwa mtu mkubwa because he could speak. Wazazi wake walipoulizwa, hebu tuambieni, huyu ni mwanaenu ambaye alikuwa aoni na sasa anaona, tuambieni kumekuwa kuwaje akapata kuona? Wazazi wake wakamwambia, sisi tunachojua ni kwamba huyu ni mwana wetu. Cha pili, alikuwa kipofu, sasa anaona. Alivyofanyika kuona sisi hatujui, kamuulize yeye, maana ni mtu mzima. Haleluya! Si unaona huyo ni mtu alikuwa amepitia hali ngumu ya utu uzima. And you know when you are blind, inafika mahali hata wazazi wako hawana time yako. They really want to help you but they cannot help you like forever. Wanakuambia utakuwa tunakuposition hapo, we will come for you later, because they want to go and do their things. But alipokuwa ameachwa, it also implies that his parents were not there. Wazazi wake hawakuwa pale. Jamaa alikuwa anahangaika peke yake, ana hustle peke yake. Ni kama vile wewe uko Nairobi, una hustle peke yako, unapiga mtaa peke yako. Kiatu kikiraruka ni shauri yako, shati ikiraruka ni shauri yako, kama umekula ujala ni shauri yako. Mzazi wako hataki kujua. Wengine wazazi pia waliaga. So wewe uko hapo. Naomba katika hiyo hali, hali ya upweke, hali ya taabu, hali ya mahangaiko, ukakutane na Yesu. Hallelujah.
Amen.
Sasa naomba maisha yako uiambie, sasa ni zamu ya Yesu.
Wazazi wangu walinilea, wazazi wangu walinizaa, wakanisomesha nikafika mahali nilisoma. Hawezi ukaendelea kulilia wazazi wako kila wakati. Hawezi ukaendelea kutegemea wazazi wako kila wakati. Wakati umefika sasa, uachie maisha yako kwa Yesu. Acha maisha yako, maana ni zamu ya Yesu. Wazazi wako walikuzaa, wakakulea, wakakufikisha mahali walikufikisha, hata wakaaga. Sasa ukiendelea kukaa na kulilia katika kaburi ya mama yako ama baba yako, I'm telling you nothing will change. You are stronger than your dead parents. When somebody dies, they become powerless. They become helpless. So don't let your mind lie to you or deceive you that your help can come from your father's grave or your mother's grave. In the grave there is no help. Our help comes from God. Hallelujah. Am I talking to somebody? Mwachie Yesu maisha yako. Sasa ni zamu yake. Sasa ni zamu ya Yesu. Tusimame tunapomalizia.